Katika sherehe yoyote sasa hivi, urembo wowote, nani mwanadada ambaye ataenda kwenye harusi, ataenda kwenye birthday, ataenda kwenye party yenye watu wengi bila kuweka kucha zake vizuri? Atabandika ama atapaka rangi? Sawa. Hii ni Adorable Wedding Trade Fair ambayo inafanyika hapa King Solomon na imehudhuriwa na watu wengi. Mmoja kati ya watu ambao amepata nafasi ya kuhudhuria hapa ni naibu waziri wa sanaa na michezo, naibu waziri Mheshimiwa Juliana Shonza pia amefika hapa, na leo nipo na dada kutoka Get Coated Nail Bar. Yeye mwenyewe atatuambia hii Get Coated maana yake ni nini, na atatuambia anaitwa nani na yeye ni nani hapa, ni CEO, contributor ama ni nani? Dada, habari?
Salama za mzima kabisa.
Nzima. Unaitwa nani?
Naitwa Esther, ndio.
Esther. Get Coated hapa wewe ni kama nani?
Mimi ndio CEO mwanzilishi.
CEO. Chief Executive Officer. Chief Executive Officer. Sasa niambie nyinyi mnafanya nini kikubwa?
Actually jina lenyewe linajieleza, Get Coat. Yani coat maana yake rangi ile upaweze kupaka kucha rangi zako upendeze kwenye shughuli ya kila aina. Kucha kwanza inakupa confidence. Ukiwa na kucha nzuri hata mahali wenyewe unaweza kujielezea.
Yeah.
Yaani unatumia mikono zaidi, inakupa nguvu ya kuweza kuongea. Yes, kwa masuala mazima ya kuhakikisha kwamba kucha zako ziko safi, ziko imara, zina matunzo mazuri, ndio tunashughulika na hizo shughuli. Yes.
Okay.
Yeah, na
Kuna mdau ambaye yupo Tandale, yupo Mbagala, yupo Temeke, anaogopa kufika sehemu kama hizi, anaona sio sehemu zangu, namwambiaje?
kwa kweli nawashauri hapa ni sehemu ya kila mtu, kwa kuwa inabidi kila mtu aweze kuona, ajifunze. Harusi ni kwa ajili ya kila mtu, haichagui mtu fulani na mtu fulani, mtu sio anakaa wapi au anakaa wapi. Kwa harusi ni ya kila mtu na kila mtu ni lazima apendeze kwenye siku yake. Kwa hiyo nawashauri kila mtu aweze kuhudhuria, anaposikia tu maonyesho yenyewe ni bure. Kwa hiyo ni vizuri ukaja unajifunza vitu vingi, na bei za hapa zinakuwa ni tofauti kidogo. Tunatoa bei ambazo za chini kulingana na huduma ambazo tumejiandaa kuzitoa.
Yeah.
Yeah.
Kuna kitu ambacho pia mnafanya kinaitwa pre-owned. Hii ni nini?
Aha, okay. Hii nilijaribu kufanya mtazamo mwingi nikaona kwamba kuna maharusi ambao wengi wakishavaa zile nguo zao za maharusi ikiwemo na mimi najikuta na jaza nguo ndani ya kabati imekaa muda mrefu. Sasa nikaja na idea ambayo kwamba kama huwezi kuafford kununua nguo mpya, unaweza ukaja ukanunua nguo ambayo ndio hizo zinaitwa pre-owned, second owned dresses, ukaimiliki kwa mara nyingine ya pili, ukaivaa na bado ikawa inakupendeza, ikawa kwenye hali nzuri na nadhifu kabisa. Kwa hiyo hizi zinakuwa ni nguo ambazo zimeshamilikiwa, lakini sisi tunazitoa tena kwa maharusi, na unaweza ukakodisha hata kwenye event mbalimbali, wageni waalikwa, tunazitoa zinakuwa zinamilikiwa, mtu akazimiliki kwa mara ya pili au akaikodisha.
Basi naomba neno lako lolote kwa mdau ambaye anatamani kukufikia, mdau ambaye anatamani kuwa karibu na wewe.
Ningependa kuwakaribisha watu wote kwa kuwa sisi tunatoa huduma nzuri sana na ziko za bei nafuu. Tunawakaribisha sana, tunapatikana karibu na ubalozi wa Ufaransa, ni pia tunatazamana kabisa na ofisi za NIDAS. Tuko pale, na ukiulizia tu eneo, watu wa eneo wa jirani ya pale, ukitufuata kwenye Instagram page pia @getcoatednailbar, ukitafuta direction utatuona, tuko karibu, tunafikika. Karibuni sana kila mtu, na bei zetu ni nafuu kabisa.
Sisi Instagram tunapatikana kupitia Global Publishers, Twitter neno jina hilo hilo, YouTube tunapatikana kupitia Global TV Online, lakini mimi Instagram natumia snash_infinity, snash_infinity.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa.
Jamukaya.